Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Ofisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Tunduru, James Paul mwenye umri wa miaka 27 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuua kwa kumpiga risasi mke wake. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kufanya kitendo hicho usiku wa kuamkia Oktoba 21 mwaka huu baada ya kutokea ugomvi kati yao. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa amethibitisha kuwapo kwa tukio hilo na kwamba chanzo cha kifo hicho ni ugomvi uliosababishwa na tukio la wivu wa kimapenzi. Kamanda alimtaja mtu aliyeuawa kuwa ni Betha Kufuru mwenye miaka 25 ambaye alikuwa muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Tunduru. Pia Kamanda Marwa, ambaye alikuwa akizungumzia tukio hilo akiwa njiani kwenda Tunduru ili kujiridhisha na hali halisi, amesema mtuhumiwa huyo alimpiga risasi tatu kichwani na kusababisha kifo cha papo hapo. Alisema polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kwamba mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya kukamilika kwa taratibu za kisheria. Mganga aliyefanyia uchunguzi mwili wa marehemu Dr. Stephen Hokororo amesema chanzo cha kifo hicho kilitokana na kutokwa na damu nyingi baada ya kupigwa risasi kichwani. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Ustina Chagaka amekiri kupokea taarifa za ofisa wake kudaiwa kumuua mkewe na kwamba anakwenda Tunduru kufuatilia jambo hilo. Hata hivyo, amesema ofisi yake haiwezi kuzungumza chochote kwa sasa kwa sababu tukio hilo lipo mikononi mwa polisi. Naye mganga mkuu wa wilaya ya Tunduru Dr. Wendy Robert amesema umepokea mwili wa marehemu hospitalini hapo na kuufanyia uchunguzi, huku akisema Betha ameacha mtoto wa miezi 9 na kwamba mwili wake unatarajiwa kusafirishwa kwenda Mbozi mkoani Songwe. Kumbuka hii ni Jamvi Online TV na usiache kutoa maoni yako juu ya hichi ambacho tumekuletea siku hii ya leo. Mimi ni Zulhaisa, kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.